Mpaka sasa vikao vya Yanga, maswali ni mengi sana kwamba kocha Romain Folz anaweza akaifikisha Yanga kwenye hatua ya robo fainali ya michuano ya klabu bingwa 2025-2026. Basi kiuhalisia kuna wakati hata mashabiki wameshaanza ku lose hope, yani matumaini yamekuwa tena hayapo mara baada ya kuona kwamba ni kocha ambaye kwanza anang'ang'ania mchezaji mmoja ambaye tena amekuwa na madhaifu mengi. Mtu kama Prince Dube, makosa madhaifu yamekuwa yakijirudia mara kwa mara kwenye mechi za muhimu, mechi za msingi, lakini cha ajabu kocha amekuwa akimng'ang'ania na kumuona ni kama dhahabu kwenye kikosi cha wananchi. Sasa hapa tunajiuliza huko mbeleni mchezaji kama Prince Dube ambaye kwenye nafasi 10 anapata nafasi moja, sasa ni swala ambalo unaona kabisa kwenye klabu ya Yanga hii inaweza ikaleta changamoto na kufanya ndoto za Yanga za kufikia ile hatua ya ubingwa wa kombe la klabu bingwa ama kufikia kwenye robo fainali ni jambo tutalisikia kwenye bomba, na ndio maana mpaka hivi sasa vikao vimeendelea kufanyika na mpaka muda huu pia mawasiliano yazidi kufanyika kwa baadhi ya viongozi wa matawi na wanachama mbalimbali ambao wameshaanza kupeleka pia malalamiko kwamba ni kocha ambaye wanamuona kwamba sidhani wala hatudhani kwamba anaweza akaifanya Yanga kufikia ndoto ama malengo ya kikosi kuweza kuingia kwenye hatua ya robo fainali. Ni makosa ambayo sasa hivi Yanga wanamwangalia na kumhesabia tu. Kwa hiyo inawezekana kwamba kukawa na mechi kadhaa ama mechi chache za kuendelea kumwangalia kocha Romain Folz, endapo kama akaonekana kwamba makosa na madhaifu ni yale yale, sidhani kama kutakuwa na mwendelezo tena wa kocha Romain Folz kuonekana kuwa katika kikosi cha wananchi. Jinsi watu wanavyodai ni kwamba kocha Romain Folz yani ni kocha ambaye na kikosi alichokabidhiwa ni kikosi kikubwa, yani timu ni kubwa, kocha ni mdogo. Ni jambo ambalo kidogo ni lazima litaifanya Yanga kutopata matokeo ama kufikia ndoto zao.